Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Lakini tazama, haijalishi Mungu amekuchagua kwa jambo gani, kama hutaliamini basi halitafanyika. Kwa hivyo ni lazima uache kujitazama mwenyewe jinsi ulimwengu unavyokutazama, na ni lazima uanze kujiona mwenyewe jinsi Mungu anavyokuona. Mungu ameliweka kwa nguvu sana moyoni mwangu kwamba usiku wa leo nifundishe kwamba kuthubutu si kuingia katika jambo jipya siku zote. Wakati mwingi ni kuacha jambo la zamani. Na ninajihisi kwa nguvu sana kuhusu hilo, hivi kwamba ninaamini kuwa pengine kuna wengi kati yenu wanaohitaji hilo. Kwa kweli naamini hilo. Na wakati mwingine vitu ambavyo unalazimika kuviacha si vitu unavyovichukia wala ambavyo ungetaka kuviacha. Wakati mwingi sana ni vitu ambavyo unataka kuendelea kufanya. Lakini huwezi kufanya kila kitu na kukifanya vizuri chote. Nilimuuliza mkufunzi wangu, kwa sababu nafanya mazoezi mara 3 kwa wiki na sasa nimefanya hivyo kwa miaka 14. Natamani ningekuwa nimeanza mapema katika maisha, lakini nashukuru Mungu nilianza wakati nilioanza. Na unajua jambo lililo nichochea kuanza mazoezi, yani kwanza kabisa siku moja nilijiangalia vizuri kwenye kioo. Sikuwa nimevaa nguo zote, sahau muonekano huo. Nguo zote zinazokuwa huku juu zilikuwa hapo chini. Na nikafikiri, oh Mungu, nimo taabani. Na kwa kweli nilihisi kama Bwana aliniambia, kama unataka kumaliza theluthi ya mwisho ya safari yako na ukamilishe kabisa yale niliyokupa ufanye, basi ni lazima uanze. Ni lazima uanze kufanya mazoezi kila mara. Sasa sijaribu kukufanya wewe ufanye hivyo, nakwambia tu yale yaliyoniambia. Na nikaanza kufanya hivyo miaka 14 iliyopita. Na hivi karibuni nilimuuliza mkufunzi wangu, nikasema, sasa nikiendelea kufanya yale ninayofanya, wakati nitakapofika umri wa miaka 90, je, nitakuwa bado naweza kufanya hivi? Akasema la. Nikasema, kwa nini nisiweze? Akasema, kwa sababu utakuwa na miaka 90. Akasema, utakuwa bado unaweza kufanya mazoezi, lakini hutakuwa ukiinua uzito mwingi kama unavyofanya sasa. Unaweza kulazimika kufanya repu chache. Kunaweza kuwa na mazoezi mengine ambayo utakuwa huwezi tena kuyafanya. Na unajua nini, wakati unapokuwa na nguvu na uko kama mbwa mkubwa, na unajua maisha yangu yote nimekuwa nikishinikiza vitu na kusukuma vitu. Kuanzia wakati babangu alipokuwa akinibaka na kuamua nitafanya jambo na maisha yangu. Nilichoshwa sana na yeye alipokuwa akiniambia kwamba sitafaulu katika kitu chochote, na siku moja nikaamua nitakuthibitishia kwamba unajidanganya. Lakini kwa kweli ninaamini kwamba baadhi yenu kuthubutu kukubwa ambako ungeweza kufanya ni kuachilia kitu ambacho hakizai matunda tena maishani mwako, au labda hakijawahi kuzaa matunda maishani mwako. Hujui hata ni kwa nini unakifanya, unatawaliwa tu na hicho kitu na huwezi kufikiria kukiacha. Je, niwaambie kitu? Mungu siku zote anakufanya uachilie kitu kabla hajakuruhusu ushikilie kitu kipya. Wewe ni mjinga kama unaona siku zote unaweza kufanya kile ambacho umekuwa ukifanya siku zote. Maisha ni safari, na vitu vinapakwa mafuta kwa majira, na urafiki wakati mwingi hupakwa mafuta kwa majira. Nina watu ambao walikuwa marafiki wangu wazuri sana miaka 20 iliyopita ambao kwa sasa sina habari nao kabisa. Nao hawana habari na mimi. Kila kitu ni kizuri katika wakati wake. Unasema, ninawezaje kujua kama Mungu amemalizana na jambo fulani? Oh, unajua kama wewe ni mkweli kwako mwenyewe, unajua. Unajua kuwa wakweli na sisi wenyewe si jambo rahisi siku zote, si ndio? Bado niko ukurasa wa kwanza, hapa nina tatizo.
Si jambo jipya. Kile kinachofanyika kwa kweli ni kwamba ninaishia kuhubiri yote. Ninavifanya kinyuma nyuma na juu chini na Wafilipi 3:3, usiutumainie mwili bali mtumainie Kristo Yesu peke yake. Msifuatane na huu ulimwengu. Mithali 3:26, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Sasa Wakorintho wa kwanza 1:27 hadi 31. Ninalazimika kujaribu kuwasaidia baadhi yenu waache kujidharau wenyewe na kufikiri kwamba kwa sababu wewe si mzuri sana Mungu hawezi kukutumia au huna elimu inayofaa au marafiki sahihi au unajua huna mtu wa kukusaidia au chochote kile anachokuambia shetani. Mungu hachagui watu ambao ulimwengu ungechagua. Ukweli ni kwamba anachagua. Katika haya maandiko inasema Mungu huchagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Yeye huchagua watu wanaojua kwamba hawastahili kabisa, na wanajua kwamba Mungu akikosa kuonekana wamekwisha. Kwa hivyo watu wote ulimwenguni ambao hawawezi kufikiria ni kwa nini Mungu anakutumia wewe katika ulimwengu, wamemtazama akivifanya. Mungu alichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa na vitu ambavyo haviko ili avibatilishe vile vilivyoko. Kwa nini? Ili mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Je, unajua katika wanafunzi wote kulikuwa na mmoja wao pekee ambaye ulimwengu ungekuwa umempongeza, na huyo ni Yuda. Alikuwa amesoma vizuri, alikuwa ametayarika vizuri, alizungumza vizuri. Yaani Petro, la hasha. Pengine Luka alikuwa daktari. Lakini wanafunzi wengi aliochagua Yesu na hakushikana tu nao. Biblia inasema kwamba aliomba usiku wote kabla kuwachagua. Lakini tazama, haijalishi Mungu amekuchagua kwa jambo gani, kama hutaliamini basi halitafanyika. Kwa hivyo ni lazima uache kujitazama mwenyewe jinsi ulimwengu unavyokutazama, na ni lazima uanze kujiona mwenyewe jinsi Mungu anavyokuona. Na ninaweza kukwambia, sijali wewe ni nani, Mungu akikuita ufanye jambo fulani, unaweza kuwa huna sifa yoyote ya kiasili, lakini unajua ni jambo gani linalokufanya ufae? Upako wa Mungu. Na huwa tunazungumza machache sana kuhusu huo upako wakati huu. Hata sijui ni watu wangapi ambao kwa kweli wanajua ni nini. Upako ni wakati uwepo wa Mungu unapokujia na kukuwezesha kufanya jambo. Biblia inasema kwamba wakati Sauli, Mfalme Sauli, wakati upako wa Roho Mtakatifu ulipomjia, aligeuzwa kuwa mtu mwingine. Na ninapenda hilo. Unajua, sikujua kwamba ninachekesha mpaka nilipoanza kuhubiri. Hakuna mtu angeweza kufikiri kwamba ninachekesha, na watu hucheka wakati wote, na nitakwambia ukweli, ninajua kwamba huyo ni Roho Mtakatifu. Ninajua hilo. Anaweza kukufanya ufanye vitu ambavyo ungeweza kufanya kamwe. Useme vitu ambavyo hata huvijui. Kuna mtu yeyote ananisikiliza? Hutasisimuka kuhusu maisha yako kama yote ufanyayo ni yale unayotaka kufanya. Au yale unafikiri kwamba unaweza kuyafanya, au yale ambayo marafiki zako wanafikiri unaweza kuyafanya. Njia ya pekee ambayo utasisimuka kuhusu maisha yako ni kuanza kufanya yale ambayo kwa kweli unaamini kwamba Mungu anataka ufanye na yale yaliyo moyoni mwako ambayo unapaswa kufanya. Fuata moyo wako. Hicho ni mojawapo ya vitu ambavyo Yesu alikufa ili akununulie. Ni haki ya kuufuata moyo wako. Jamani, Mungu hakuchagui kwa sababu ya elimu yako, maarifa yako, uzoefu wako au uwezo wako. Anakuchagua kwa sababu unapatikana. Siku zote ninapenda kusema, Mungu hakuchagui kwa sababu ya uwezo bali kwa sababu ya kupatikana.
Unajua, kwa kweli ninatumaini na kuomba kwamba kila mtu hapa ndani kuna jambo moyoni mwangu ambalo ninataka kuliona likifanyika, na ni lazima lifanyike baada ya wewe kwenda nyumbani. Si jambo la kufanyika hapa hapa ndani, na ni lazima lifanyike unapoenda nyumbani. Na ninataka kumuona kila mmoja wenu akifanya maamuzi kwamba unataka kumfanyia Mungu jambo. Ninafurahi mnasisimuka sana kuhusu hilo. Angalia, na wengi wenu wanafikiri nitafanya nini? Sasa hilo ndilo tatizo. Unaweza kushangaa kile unachoweza kufanya. Kile unachopaswa kufanya ni kusema vile alivyosema Isaya, mimi hapa Bwana, nitume mimi. Mimi hapa, nitume mimi. Wewe si kijana sana na wala wewe si mzee sana, na kile utakachofanya hakitakosa kuwa na maana. Nafikiri nilianza kuambia muda mfupi uliopita kwamba mmoja wa binti zangu alikuja tu wakati unaofaa. Wakati nilipokuwa kimsingi ninasema ninahitaji msaada zaidi, lakini ulikuwa kama msaada wa kibinafsi zaidi niliyotaka. Kwa hivyo ilikuwa lazima niwe mtu sahihi. Yaani huwezi kuandika vitabu 125 na uendelee na yale mengine, orodha ya vitu na unajua vitu vingine vyote ambavyo, yani huwezi tu. Na Mungu hukupa kile unachohitaji kama unafanya kile anachokuambia ufanye. Na akasema wakati huu katika maisha yangu, kwa kweli ninaamini mwito wa Mungu juu ya maisha yangu ni kukusaidia wewe. Na kwa hivyo yeye ni msaidizi. Unajua, pengine watu hawampigii makofi, lakini mimi namuita msimamizi wa mama. Anamsimamia mama. Amen. Na anatoa wakati wake mwingi sana. Naam, ninambariki na ninamsaidia na ninamfanyia vitu, lakini hakuna namna angenifanyia yale anayonifanyia. Yeye ana watoto wanne wake mwenyewe. Wakati huu wako wawili wao wameondoka nyumbani na wale wengine wawili wako, mmoja yuko chuoni na mmoja yuko katika mwaka wa mwisho wa shule ya upili. Kwa hivyo si eti wanataka kutunzwa kila mara, lakini ananifanyia tu mambo mengi sana. Je, niwaambie kitu? Watu wanaonifanyia vitu vya aina hiyo, kusema kweli, naweza kukuambia ni baadhi ya watu muhimu zaidi maishani mwangu. Na kwa hivyo kama wewe ni mmoja wa hao watu walioitwa tu kumsaidia mtu mwingine, Mungu akubariki. Na wewe fanya tu, nafanya kwa moyo wako wote, na usiwahi kusema mimi ni msaidizi tu au ninasafisha majumba tu. Ninafurahi mtu anasafisha majumba. Haleluya. Amen. Ni wangapi kati yenu wanafuraha mtu anasafisha majumba? Acha kujidharau na acha kujidunisha. Mimi ni mke tu na mama. Mungu wangu, huu ni mojawapo wa mito mikuu zaidi. Jamani, kama leo unaweza kulea watoto wengi nyumbani na usirikwe na akili, Mungu akubariki. Matatizo huundwa wakati uhakika wako unapoibwa. Na unajua uhakika ni nini? Ni imani tu, si hisia. Sihisi uhakika siku zote ninapopanda hapa juu. Hata sihisi siku zote ninapokuwa nimemaliza kama mahubiri yangu yalikuwa mazuri. Kawaida ninahisi, lakini sio siku zote. Na nilikuwa na mojawapo ya hayo wiki chache zilizopita ambapo niliwaza tu, huo ndio mvurugiko mkubwa ambao nimewahi kuuona maishani mwangu. Na nikamwambia Dave, nikasema, oh, hakuna jambo baya zaidi kwangu kuliko kuhubiri na kisha uhisi kwamba hayakuwa mazuri tu. Je, kuna mtu mwingine yote hapa anayefundisha au kuhubiri ambaye amewahi kuhisi namna hiyo? Unakuwa tu kama hayakuwa mazuri tu. Na ni nadra sana kufanya hivi, lakini niliwafanya wanitumie nakala yake. Na nikayatazama, na unajua nini? Kwa kweli yalikuwa mazuri. Unajua, shetani alikuwa tu ananivuruga usiku ule. Na anapenda kukufanya uhisi kama ambaye kila kitu unachofanya si kizuri. Kwa hivyo uhakika si hisia, uhisi siku zote.
Unajua, lakini ni kitu unachomiliki, ni kitu ambacho Yesu alikufa ili akupe wewe. Hataki wewe utawaliwe na hofu. Anakutaka wewe uwe na uhakika, na anakutaka wewe uweze kutoka na ufanye mambo na kufanya mambo ambayo pengine hakuna mtu aliyewahi kuyafanya. Na nakutaka wewe uwe na uhakika sana kwake, hivi kwamba hata ukipoteza marafiki wachache unaweza kumwamini na kusema pengine walikuwa mzigo wa ziada maishani mwangu na sio watu ambao kwa kweli niliwahitaji. Yaani kama watu hawatakupenda kwa jinsi ulivyo, jamani, unapata chochote? Hapa kuna matatizo machache yanayoletwa wakati unapokuwa huna uhakika wowote. La kwanza, uwezekano wako katika Kristo hautafikiwa kamwe. Hofu hukutawala na unaishi katika majuto kuhusu mambo yote unayotamani kwamba ungeyafanya, lakini uliogopa kufanya. Nafikiri jambo la kuhuzunisha zaidi ulimwenguni kote ni kumwangalia mtu mzee, yani mtu unayemjua mwenye miaka 70 au 80, na kile walichobaki nacho ni majuto tu. Hilo linavunja moyo sana. Natamani ningekuwa na usife huku ukitamani ungekuwa na usife na uwezekano wako wote ukiwa bado umefungiwa ndani yako. Ninataka kila mtu atoke katika hili kongamano akisema, Mungu, ninataka kukufanyia jambo. Nionyeshe kile ninachoweza kufanya. Na yamkini haitakuwa huduma ya kupanda kwenye jukwaa. Pengine hutaenda Hollywood na kuwa mwigizaji maarufu wa sinema. Labda hutakuwa Natalie Grant mwingine. Lakini unaweza kufanya jambo. Jamani, kuna jambo unaloweza kufanya. Kusema kweli, siwezi hata kudhania jinsi ingeweza kubadilisha ulimwengu na jinsi ingebadilisha ulimwengu kwa upesi sana. Jinsi watu wangevutiwa na kanisa na kuvutiwa na waumini. Makanisa yetu yangejaa sana, hungeweza kuwapata watu wote katika kanisa lolote. Kama Wakristo walikuwa kwa kweli kuwa tu wema kwa majirani na kuwasaidia wazee hapo jirani na kumchukua yule mwajiriwa ambaye injini yake ililipuka ikatoka kwenye gari yake na hana uwezo wa kuitengeneza. Na zaidi ya hayo ni mwajiriwa ambaye kwa kweli amekufanyia mabaya. Lakini ukijitoa na kwenda kuwachukua, hayo yatamwambia nini na yatawaambia nini ulimwengu? Fanya jambo la ziada ukawachukue kila siku kwa miezi 6. Upendo ni zaidi ya neno. Na kuwapenda baadhi ya watu kunahitaji uhakika. Acha kufikiri kwamba yale unayoweza kufanya au yale unayoweza kutoa ni kidogo sana hata kwa kula. Unajua jinsi nilivyoanza kufanya mazoezi? Kwa sababu siku zote nilikuwa na kijisababu kile kile kilicho na kila mtu. Sina wakati. Jinsi ninavyosafiri sana, hakuna namna ninaweza kuyafanya na kuyafanya kila mara. Na hatimaye hili ndilo lililonisukuma kufanya lile nililotamani kufanya, pamoja na yale aliyoniambia Mungu. Jambo lililonisukuma nifanye lilikuwa kwamba niliamua, na kama wewe utaamua haya, mambo yataanza kubadilika katika maisha yako. Niliamua nitaacha kuwa na wasiwasi kuhusu yale nisiyoweza kuyafanya, na nitafanya yale ninayoweza kufanya. Hata kama ninaweza kufanya mazoezi kwa dakika 15 peke yake mara moja kwa wiki, nitafanya kile ninachoweza kufanya. Na unajua nini? Aina hiyo ni kama huamsha mambo. Kwa hivyo unafanya jambo kidogo na kisha nikaanza kukipenda. Na nilipoanza kuweza kuvaa nguo ndogo zaidi, nilivipenda kweli. Jamani. Na sasa ninapenda kwa kweli. Wakati mtu anaponiambia uko vizuri sana kwa mtu mwenye umri wa miaka 75. Ninavipenda. Na vinanifanya nirudi. Unaona, kwanza unawekeza. Sasa sikiliza, kwanza unawekeza na hatimaye.
Baada ya kuteseka kwa muda mrefu. Wangapi wanajua namaanisha nini kwa hilo? Nilipoanza kufanya mazoezi, nilikuwa naumwa sana, nililazimika kuanguka juu ya choo na niombe ili niweze kuinuka. Oh, Mungu wangu, nilifikiri nitakufa. Yaani mkufunzi wangu alisema siku nyingine utahisi kuwa wewe ni mgonjwa tu, na nilihisi hivyo. Kwanza unawekeza, kisha unangojea, kisha unapata zawadi. Kwanza unawekeza, kisha unangojea, kisha unapata zawadi. Ninamaliza haya na nimwache ninyi jamaa mpate usingizi kidogo. Hata hivyo hamtalala, lakini kama hutaishi na uhakika, hutaweza kamwe kujua furaha kamili. Katu. Na mojawapo ya mambo mabaya zaidi, nafikiri ni Roho Mtakatifu anahuzunika kwa sababu yuko ndani yako ili akusaidie uwe yote unayoweza kuwa. Na kisha mlango wa mateso ya aina nyingi upo wazi. Nilikuwa na sehemu nzima hapa kuhusu hofu ya kushindwa ambayo siwezi kuiendea, lakini nafikiri hata hivyo unapata hilo wazo. Ni wangapi wamepata hilo wazo usiku wa leo? Sawa. Ni wangapi kati yenu wako tayari kusema mimi hapa Mungu, nitume mimi? Sasa unamaanisha, kwa sababu unapolisema hili ni mojawapo ya yale huwezi kulichukua tena mambo. Sawa. Nitaomba. Baba, sikuona mkono wowote chini. Kwa hivi inamaanisha kwamba umepata wafanyikazi wapya wengi sana. Watu wapya wanaotaka kufanya yale unayotaka wafanye. Na kwa hivyo ninaomba kwamba utampa kila mtu hapa ndani aina fulani ya kazi. Na kama haitakuja mara moja, kama hawajui mara moja kwamba ni ipi, basi usiwache wakavunjika moyo wakingojea. Kila siku tuonyeshe kile unachotaka tufanye na pia kutupatia kazi maalum ya maisha yetu. Tusaidie tuwe wajasiri wa kutosha kutoka na kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na tuwe na uhakika hata wakati hatuhisi uhakika. Katika jina la Yesu, amen. Kuvishinda vizuizi vya chochote kile kinachokurudisha nyuma linaweza kuwa jambo la kuogofya. Lakini ukiweka imani yako kwa Mungu badala ya kujiamini mwenyewe, utapata ushindi.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.